Nyanyuka.
Karibu.
Asante.
Jisikie kwa nyumbani.
Nashukuru.
Karibu sana na ujisikie nyumbani.
Hapa mnaishi wenyewe?
Ya, hapa tuko sisi wenyewe pamoja na brother. Labda ungehitaji kinywaji chochote kile?
Nilikuwa nataka nishangae usimuulize kuhusu kinywaji. Bro, vipi?
Safi vipi?
Sawa, shikamoo.
Marhaba. Wewe vipi? Kwani ule mzigo hujapeleka?
Nimejizuka bro.
Ah, you are not serious. Na ndio maana sitaki TV iwe active muda mrefu, kwa sababu najua akili zenu za kitoto sana. Unaacha kufanya mambo ya msingi unatazama TV. Eh? Au unawatazama kwenye TV huko kazini?
Namalizia basi hapa nitaupeleka.
Okay.
Shikamoo.
Marhaba. Vipi? Nani?
Ah, huyu ni mgeni wangu. Nimekutana barabarani huko, kuna baadhi ya changamoto zake amejaribu kunielezea. So nikaona si vyema kuweza kumwacha peke yake. Nimeamua kumchukua na kumleta hapa nyumbani ili tuweze naye kuishi naye pamoja.
Hivyo Dominic, utakuwa lini wewe? Mbona unakuwa na akili za kijinga kabisa? Unawezaje kumuokota mtu from nowhere, unamtutuka tutuka tutuka tutuka, unakuja unamputika hapa pu, halafu unasema kirahisi tu eti nimkutane njiani, ana changamoto zake, nimemchukua, nimemweka hapa. Hadi ya kuambia hii ni sehemu ya misaada ni nani? Eh? Huu sio msikiti wala sio kanisa. Hii ni nyumba ya mtu. You have to suppose. Eh? Lazima behave ipatikane. Kwa ushauri gani unamchukua mtu unamleta hapa nyumbani? Kwa ushauri gani? Tazama mtu alivyoharibu hali ya hewa hapa, nzi kibao. Hii nyumba ilikuwa na nzi.
Sasa mimi hapo bado sijaona kosa langu brother. Nimekwambia, nimemkuta barabarani, amenielezea kila kitu kuhusu maisha yake. Na maisha yake si mazuri kama the way unavyomwona. Ni kama nimchukue nimlete hapa nyumbani ili tuishi naye pamoja. Sasa kwa nini unaanza kunilaumu? Kosa langu liko wapi?
Utasaidia wangapi? Utasaidia wangapi? Utasaidia wangapi? Wangapi wana changamoto huko mtaani? Wangapi wana shida huko mtaani? Eh? Acha kuongea ujinga wakati unaongea na mimi. Lazima ujue unaongea na nani. Mimi ni kakako. Your brother. Nimeanza kutoka mimi katika mfuko wa mama nikakubakisha wewe. Mimi ningebaki kule ungetoka. Eh?
Brother, kwa hiyo unamaanisha kwamba huyu binti ananuka, si ndio? Oh my goodness. Basi kwa hivyo. Basi kwa hivyo. Alafu sio unaongea sana. Wewe kama nani? Unaongea kama nani?
Eh?
Kwa sababu wewe una mamlaka yote katika hii nyumba. Labda tu nikwambie kitu kimoja ambacho hukifahamu. Mwenye mamlaka katika hii nyumba ni mama peke yake, lakini sio wewe.
Eh. Eh.
Sio unaongea ongea tu.
Na kulaumu napaswa kwa sababu your brother first born kwenye hii nyumba na mamlaka. Baba kaondoka, nimekava mimi. Unasemaje?
Bro, mimi sijaona chochote cha kugombana nyinyi mbele ya mgeni. Na wala sijaona baya alifanya Dominic kumsaidia huyu bidada. Nikaamua tu kumsaidia kwa wema. Kuna leo na kesho. Leo kasaidiwa huyu, huwezi jua kesho atakusaidia nani bro.
Leo naulizwa unaongea kama nani? Thanks fine. You're welcome. Leo mimi naongea kama nani? Wewe na wewe. Sikilizeni, nilianza kuwa najua mimi nilitoka kwenye mfuko wa uzazi wa mama alafu ukafuatia wewe. Of course kama mimi ningeng'ang'ania kwenye ule mfuko wa mama, wewe usingetoka. Even you. Wakati naongea mimi stupid, ziba mdomo wako, kaa chini. Kwa sababu bado unanuka maziwa ya mama, bado ubwabwa wa shingo hajakutoka. Wewe fine. Mimi nataka nikuonyeshe wewe kama mimi ni mkubwa kwako. No discussion, no question. Sitaki mazungumzo yote mimi na wewe. Ninachotaka ufanye utekelezaji wa maagizo yangu. Sitaki kumuona wewe mwanamke hapa ndani ya nyumba hii. Sawa? Nataka nikuonyeshe kwamba mimi na wewe nani mkubwa katika hii familia. Wewe unaniuliza mimi? Kweli nimepata wapi mamlaka ya kuzungumza?
Wewe lengo lako ni nini? Yule binti anaona mimi takataka, sio?
Kwani yule mwanamke brother amekosea nini wewe? Mbona umetokea sana kumchukia? Kosa lake nini? Kama unakumbuka vizuri, nimeshakwambia toka hapo awali kwamba yule binti nilimkuta katika mazingira ambayo si mazuri na nilimwahidi kumsaidia. That's why nikaamua kumleta hapa nyumbani kwetu ili tuweze kuishi naye. Sasa kwa nini wewe humtaki?
Wewe msaidie, wewe ni mganga. Wewe ni mganga wewe. Wewe una nyumba ya kumleta mtu? Eh?
Kwani huwezi kumsaidia mtu mpaka akuhusu? Watu wangapi ambao wapo katika mabarabara huko hawafahamiki na watu na wanasaidiwa? Sembuse yule binti. Mimi sijui kwa nini brother umekuwa na roho mbaya kiasi hicho. Kwa sababu hata mama yuko kama wewe.
Nimekuwa roho mbaya kwa sababu najua kutafuta pesa. Wewe hujui kutafuta pesa. Na ndio maana unachukua kitu rahisi rahisi. Sawa? Eh? Ungekuwa unajua kutafuta pesa, ungeona ugumu wa kupata pesa. Alafu ndio ungekuwa na uchungu na hizo pesa. Huyu mimi hatuhusu, anihusu, sitaki. Sitaki akae hapa. Sawa? Ana wazazi wake huyu. Wewe umezaliwa na mama na baba, na mimi nimezaliwa na mama na baba, na yeye atakuwa na wazazi wake na baba na mama yule. So aende huko. Wewe unamjua yule? Unaokota mtu unaleta tu hapa.
Mimi labda tu nikwambie kitu kimoja brother. Mimi niko tayari humo ndani nisile wala nisinywe hata maji. Lakini yule binti chakula changu ale yeye. Lakini yeye asikae na njaa.
As long I'm live, there no need to suppose anyone for me. Anyone my fault. I suppose my life only. Is there nobody.
Mbona mama yetu hana roho mbaya kama wewe? Hiyo roho yako roho mbaya umetoa wapi?
Kila mtu Mungu kamuumba kwa roho yake, yangu mimi. Na ndio maana nafanikiwa kwa sababu nina roho mbaya. Nishasema niwe na roho mbaya, niwe na roho nzuri. Sitaki kumuona huyu mtu anakaa hapa katika hii nyumba. On the spot. No discussion, no question. Sawa? Umeelewa wewe?
Mimi brother, we supposed to help her. Eh? We supposed to help her. Hana mtu mwingine wa kumsaidia isipokuwa ni mimi na wewe.
Kama yule binti ataendelea kukaa hapa, si provide chochote. Utatafuta hata mate yako ya kunywa wewe. Sio maji tu, mate ya kunywa utatafuta. Si provide chochote kuanzia asubuhi, jioni, mchana, sita provide. Unataka kae hapo, wewe uta provide. Yes, you have to be. Ondoka, toka.
Lakini Mungu amekataa kuwatesa watu kama wale.
Ondoka hapa. Ondoka hapa, ondoka, ondoka. Get out. Get out. Stupid. Nakuja kutoa vitu vya huko, nakuja kumtoa huko chumbani. Nakwambia kabisa, nakuja kumtoa huko chumbani. Nakuonyesha kama mimi ni na roho mbaya kiasi gani. Mimi nafanya kazi kwenye kiwanda cha sumu na naonja sumu ile inayotengenezwa. Nataka nikuonyeshe sasa. Nyanyuka. Nyuko. Unajua thamani ya makochi unalala? Eh? Unajua thamani ya makochi unalala? Unajua thamani ya makochi unalala? Unataka nikwambie nini wewe? Nisemeje ili unielewe? Niseme nikiwa nimevua nguo ama niseme nimevaa nini? Hebu niambie. Unang'ang'ania hapa nini? Alikwambia hapo pa kulala ni nani? Eh? Aliyekwambia hapa watu wanalala ni nani? Haya masofa kwa ajili ya kukaa, sio kulala. Tazama umelala umeangusha midenda midenda yako, domo lenyewe lina miugali, sijui miubwabwa ya nini, upige mswaki hivi unatema tema ovyo tu. Wewe vipi? Unang'ang'ania unataka nini wewe? Eh? Hata kama huna baba, huna mama, huna ndugu, huna shangazi, basi utakuwa unayo boyfriend.
Boyfriend wako atakuwa amekumisi sana. Muda mwingi uko hapa. Nenda naye apate furaha mtoto wa mwanamke mwenzio.
Yaani kaka, natamani hata ningekuwa na huyo boyfriend. Yaani natamani hata siku moja utenge muda wako usikize historia ya maisha yangu.
Yaani mimi nina muda wangu wa maana niuchezee, nikutenge muda kukusikiza yeye mpumbavu mmoja tu mjinga hivi. Eh? Umeokotwa na mwandazimu huko nje, umeletwa hapa naye mwandazimu tu, nitenge muda wangu nikusikize wewe. Nitapata profit gani kwenye huo wakati huo nakusikiliza? Unadhani nikikusikiliza ndo nitakuhurumia, nitakupenda? Eh? Nitazidi kukuchukia na kuchukia kuliko unavyojifikiria. Toka, sikutaki humu. Unang'ang'ania nini? Eh? Unang'ang'ania nini? Unataka kutoa roho yangu? Mjinga wewe. Takuua mimi. Toka humu.
Naomba unisaidie nakuomba.
Niache.
Kaka, naomba utenge muda kidogo usikie historia ya maisha yangu, nikuhadithie tu kidogo tu.
Itanisaidia nini mimi baada ya kuisikia? Ndio nitakuhurumia? Eh? Ndio nadhani nitakuwa eh? Eh? Aizidi pungui, itanichanganya tu, itanifanya nizidi kukuchukia. Kwa sababu nakuchukia na nikisikiliza historia yako nitazidi kukuchukia. Hem, toka, inuka, inuka, toka, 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 toka. Twende.
Yaani Dominic, kilichonikuta leo sijapenda kabisa. Yaani kanipiga, kanivuta nywele, mara ananiambia mdomo wangu sijui unanuka, sipigi mswaki, sijui wa ugali alioza, yaani sijapenda.
Sasa kwa nini brother anakuchukia sana?
Ndio, kanipiga, ananiuza thamani ya makochi. Yaani bora tu niishi mtaani kuliko kuishi humu ndani, nanyanyasika sana.
Najua brother yangu hakupendi, anakuchukia sana. Naomba msamehe bure. Kwa sababu mwenyewe brother hajielewi. Ashakunywa pombe zake za kienyeji huko anakuja humu ndani anaanza kukufokea. Hata mimi sipendi. Kwa hiyo naomba msamehe sana. Na kitu ambacho hujui kwamba sasa hivi nishaanza kuongea na mama na nitamwambia kila kitu kinachoendelea humu ndani. Na mimi mamangu ana roho mbaya kabisa. Yaani katika familia yetu brother peke yake ndio mwenye roho mbaya. Lakini mimi na mdogo wangu Zinja hatuko hivyo. Kwa
Ninachoona bora tu niondoke. Maana naona nimeingia humu ndani nateseka, bora tu nilipokuwa huko mtaani. Yaani bora maisha ya nje kuliko humu ndani. Kakako hanipendi, yaani anaonyesha kabisa ananichukia.
hivi ni vitu vidogo sana Nina. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba kila kitu niachie mimi. Mimi ndo najua jinsi gani ya kuweza kuportray hivi vitu na vikaisha. Sipendi kukuona muda mwingi ambao uko una huzuni, hauna furaha. Sipendi. Napenda kuona any time uko happy, una enjoy humu ndani. Sipendi kuona ukiwa mkiwa kama hivyo. Usimsikilize wewe, sawa? Relax.
Domi. Domi. Wewe. Seriously? Unainua simu unampigia mama kumweleza mambo ya kipumbavu ya huku? Eh? Kwa sababu huyu takataka huyu inamhusu nini habari ya huyu? Mama anakuwa head up, anaacha mambo yake kwa sababu kufikiria kwa nyumbani, sio? Eh? Kwa hiyo uko tayari kuvunja udugu kwa sababu ya huyu mtu tusiomjua? Yaani uko tayari mimi na yeye tutofautiane kwa sababu ya huyu mjinga ambaye afahamiki alipotoka?
So what is my fault?
You want to tell me do not your fault? Seriously?
I'm asking you, what is my fault?
Unanijibu mimi hivyo?
This is your fault.
My fault?
To tell our mother?
Yes. That is not your business. There is no business, my mommy. That issue me between you. What if? Huh? Ni nani huyu?
How many times nimekuwa nikikwambia umwache Nina na hutaki kunielewa? Wewe ni mtu aina gani? Wewe ni mtu aina gani?
Sitaki, na nilishakwambia. Huyu ni nani unamkomalia? Ni nani unamng'ang'ania? Ana nini?
Kwa sababu wewe ndio kila kitu.
Yes.
How many times umekuwa ukimchukia Nina? I'm supposed to do that.
Okay.
Not easy.
Okay. Anahitaji msaada anavaa vile. Anahitaji msaada anavaa vile. Dominic. Dominic, you are liar. You are liar.
I'm not a liar.
You are liar.
I am not liar.
You are liar. You are liar.
I am not liar.
Stupid, you are liar. Huyu ni awala yako. Kwa hiyo nyumba yetu, nyumba ya mama, nyumba ya baba unaifanya guest house. Si ndio? Kwa gia za kusaidia. Ha? Anavaa namna ile. Yuko very shine. Unataka kuniambia anahitaji msaada huu? Yuko very shine, anahitaji msaada huu. Anahitaji msaada huu. Wewe mimi sio mtoto mdogo. Kwa hiyo uko tayari mapenzi yafanye disturbation, eh? You are eunuch, sio? Is it? Sasa Mungu ashakwambia atatoka, na asipotoka naua.